Nimekutana na mama hapa, ana mtoto nafahamu na anasomesha bila shaka. Mama, heshima yako. Mama, heshima yako.
Mi wajukuu tu, sina mtoto wa kusomesha.
Una wajukuu sasa hivi watoto wanajitegemea.
Ah, wanajitegemea.
Ah, wajukuu si naweza kuwa unasomesha hao.
Ah, sasa usinisogeze.
Ehe,
Wanasomeshwa na baba zao.
baba zao. Sawa. Mama, alichokisema waziri mkuu kwamba sasa watoto hawataki kwenda na vidumu shuleni, shule zifanye utaratibu wa kuhakikisha kama zinachimba visima ili baadhi ya huduma ziwe zinapatikana hapo. Kwa upande wako wewe unakichukulia kwa mtazamo upi?
Maana masuala ya nyuma hayo ya kusema kwamba walikuwa wanaenda na vidumu na masuala ya sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi ni bora watafutie vitendea kazi shuleni, watakapokuwa wanatoka watoto darasani wanaingia kupumzika nje, sio tena wewe wanafikiria kidumu changu kimepotea nini, nakuwa sio vizuri. Bora muwachimbie kisima tu cha maji.
Hauoni kama inawalemaza sasa tunakosa wale watoto ambao wana uwezo wa kufanya majukumu yao ya kila siku, anatoka anaenda kuchukua maji, inamjenga pia kwenye shule za kijamii?
Hamwezi kuwadumaza kwa sababu mtoto atakapokuwa anatoka shuleni akienda nyumbani, anaenda kufanya kazi za nyumbani.
Sawa kabisa. Mi kwa upande wangu namuunga hoja mkono kwa sababu watoto wanateseka sana. Alafu blaza, watoto wa sasa hivi na wa zamani tofauti. Zamani ulikuwa ukitoka shule unaweza ukafanya kazi zingine hivi na hivi, lakini siku hizi watoto wa sasa hizi kizazi kipya tunaita watoto wa 2000, si watoto wangapi, lakini ukiangalia ni sahihi kwa sababu mtoto anatakiwa asome. Sawa. Sasa hizi kazi zingine au si ajabu nakuta saa ingine wanapeleka mpaka maji kwa walimu. Nakuta shule zingine hazina maji, shule zingine labda kwa walimu hakuna maji. Kwa hiyo mtoto anatakiwa achukue majukumu ya mwalimu, ukiachana na masomo, aanza kufanya kazi kwa walimu. Hiyo sio sahihi. Mimi namuunga mkono kabisa. Waache. Yani mtoto abebe daftari, abebe vifaa vinavyohusika na masomo. Haya mambo alafu hapa mjini, bora hata vijijini. Kwa hapa mjini unakuta saa nyingine daladala za shida. Mtoto si ajabu ataka kuingia, ameingia pale kidumu kondakta na kiacha nje, na mtoto ana sauti. Bwana kidumu changu anakuambia shuka, na ukiangalia mtoto anachelewa shuleni. Sasa unafanyaje hapo? Si manyanyaso kwa mtoto? Au labda kama ni hivyo angefanya labda vidumu vipatikane pale pale shuleni. Lakini na kwenyewe ukiuliza vya nini? Kwa sababu shuleni kwa mfano kama saa hizi kuna michango baba, waziri mkuu na mwenyewe tunamkumbusha ajaribu kutembelea shule hizi. Tumefuta ada lakini michango, sijui kuna hela ya maji, sijui kuna hela ya mlinzi, sijui kuna hela ya nini. Yaani michango imekuwa ni mingi kuzidi nini ada. Sasa kama kuna hela ya maji, vidumu huwa vinaenda vya nini? Kama ni unasikia saa ingine wanakuambia kuna hela ya maji. Sasa ya maji na mtoto anaenda na vidumu vya nini? Kuna hela ya mlinzi, sijui kuna hela ya nini. Mimi nilikuwa naongea nasema hivi, mtoto aende na vitu ambavyo vinahusiana na masomo yake tu. Kama kidumu kimo kwenye mfumo wa masomo sawa, aende nacho, lakini kama kiko nje na masomo, namuunga mkono waziri mkuu.
Inawalemaza watoto kuwa vivu kufanya majukumu kama hayo.
Inawalemazaje? Wavivu kwa kipi? Majukumu gani? Umeshasema ni mwanafunzi. Mwanafunzi jukumu lake ni moja, kusoma. Ndio maana nikakwambia hivi, kama kidumu kiko miongoni mwa masomo, aende nacho. Sawa? Kama kiko kwenye masomo, aidha somo linahusiana na kilimo, sijui stadi za kazi, kinahusiana, aende na kidumu. Hata ukisema kisu aende nacho, si kiko miongoni mwa masomo? Lakini kama hakiko miongoni mwa masomo, aache, abebe vifaa vinavyotakiwa kwenda na masomo. Full stop.
Habari yako?
Salama, mi mzima.
Mzima? Sawa. Kwa alichokisema waziri mkuu kwamba sasa watoto vidumu basi shuleni waende wakatimize majukumu yao ya kusoma, kwa mtazamo wako wewe una
Mimi nasema hivi, waziri mkuu alichokisema ni kipo sahihi, ila lakini anavyosema kwamba watoto wasibebe vidumu, aweke miundombinu ya shuleni ikae sawa. Huwezi kumwambia mtoto asibebe kidumu shuleni hakuna mabomba ya kutosha. Unamwambia mtoto asibebe kidumu shuleni kuna mabomba haya mawili. Haya, wale watoto wote wanatumiaje kama kumwagia maua chooni, wapi wanatumiaje? Kwa hiyo unapomwambia mtoto usibebe kidumu, ueneze shuleni mabomba ya kutosha, na kila shule iwe ina bomba, yani bomba ziwe za kutosha, maji yawe ya kutosha, kama visima viwe vichimbwe vya kutosha.
Mi nadhani waziri mkuu yuko sahihi, kwa sababu hii wakati tulikofikia sasa hivi Tanzania ina maana wanajitambua tangia enzi za Magufuli, elimu bure, lakini pamoja na kwamba haiko bure. Kwa hiyo yani wajitambue ili waangalie upatikanaji wa maji ni pamoja na kuchimba visima mle mle shuleni. Watakapokuwa wamechimba visima mle shuleni, nadhani bustani zao zitaenda vizuri. Haya ni maoni yangu haya.
Safi, mzima kabisa.
Fresh.
Shughuli zinaendelea.
Nashukuru.
Sawa, wewe kwa mtazamo wako agizo la waziri mkuu vijana sasa kutokwenda na vidumu vya maji shuleni, kupiga chini, piga teke kabisa. Kwa mtazamo wako na maoni yako ni yapi?
Hilo agizo ni zuri sana. Litakuwa limewasaidia watoto kwanza kupungukiwa hata na mizigo. Maana unakuta mtoto ana begi alafu bado ana kidumu cha maji. Hilo kwa mimi naona ile agizo litakuwa limewasaidia sehemu nzuri zaidi.